Ya, kwa siku nyingine tena BOG Maugo Classic, nataka niwaoneshe kitu kipya, niwafunze kitu kipya. Inaweza kana kuwa unaijua lakini nikakuongezea, ama inawezekana kuwa haujui kabisa lakini ukajifunza kutoka kwangu. Leo nataka nicheze na clip moja ambayo inaitwa Kanisani, ambayo ina comedy na action pia ndani yake. Nataka uone namna gani ambayo nilitumia ubunifu wangu kufanya hii clip, na pia nataka pia na wewe ujifunze. Kwa hiyo tuiangalie kwanza clip yenyewe, after hapo nitaelekeza kitu ambacho nataka nielekeze. Chao.
Wewe vipi dada?
Naomba soda.
Dada nini?
Naomba soda.
E Bwana. E Bwana Baba. Bwana Yesu Kristo, tunakuomba sisi Baba. Tunakuomba Baba, ondoa mapepo machafu yaliyomzunguka kijana huyu. Baba, kama kuna mikono ya watu ibilisi machawi, Baba. Yesu amepona. Asante Baba. Asante Yesu.
Ah, Kasimu mwachie.
Baba.
Mwachie.
Eh?
Endelea kumwombea.
Kanisani.
Eh?
Kanisani.
Kama tulivyoiona hii clip, msanii kwanza anatakiwa uwe mbunifu, na pia unayeshoot unatakiwa uwe mbunifu. Kwanza kabisa, ambaye director lazima huwe na technique ya kumchezesha msanii wako, kwa sababu inawezekana msanii unamuelekeza kitu afanye, lakini kwako wewe ikaonekana ni kigumu kukifanya, ingawa wewe kwa macho kawaida au kwa akili yako unahisi kabisa anawezekana kufanya, lakini kile unamwambia afanye afanye. Alafu msanii akifanya kitu mara nyingi sana huwa anachoka na anakata tamaa. Kwa hiyo lazima utumie njia ya kumweka sawa ili arudi katika mchezo na aendelee kufanyaje, kucheza. Pia ukali punguza kidogo. Kwanza kabisa lazima akuzoee, kwa sababu kama hajakuzoea hapo ukiwa mkali sana huwa utamtoa kabisa kwenye mood na mwisho wa picha mpaka clip inafanya inaisha, usifanye kitu unachokitaka. Kwanza kabisa inawezekana pia ukatumia shot nyingi nyingi lakini kwenye pigo moja, alafu kwenye movie ukija ukisha edit ukishaiunga inaonekana ni pigo moja. Kwa mfano kama tulivyoona vijana wakati wanacheza na vile vile jinsi wanavyokuwa na wanacheza pale, ingawa maumivu walipata, kwa sababu kwenye action lazima maumivu utayapata, umeona, lazima utaumia kidogo, lakini lazima utumie uangalifu pia katika kucheza, kwa sababu kama tunavyojua Bongo bado katika mazingira ya mishiko. Kwa hiyo nadhani tumejifunza vitu vingi sana na nitaendelea kuwafunza na kuwafunza, lakini cha msingi kuzingatia kuwa nilichokuambia, lazima director usiwe mkali sana kupita maelekezo. Pia lazima uzingatie msanii wako ametoka kwenye mood ama yupo kwenye mood ili ufanye kitu kizuri. Pia lazima huwe na ubunifu wa shoti nyingi nyingi sana ili uweze kuunga mapigo tofauti tofauti yenye kuleta ladha. Bwana. Bwana, siku nyingine nadhani utakuwa umenielewa. Ni kipande kifupi, lakini nitakuwa nimekuongezea vitu ambavyo unaweza ukafikiria na ukajifunza kutoka kwangu mimi. Inawezekana kuwa unajua ama haujui.
Hii ya leo over mdundo weka mbali na watoto, lazima wakubali, so kila mlisho ni mpoto.